Mtume anasema mtu yeyote ambaye ameamka vile vile akiwa ndani ya afya katika mwili wake, umeamka wewe na afya nzima, huna matatizo ya kiafya, alhamdulillah, mwili wako wote unafanya kazi sawa sawa, huna maradhi yoyote katika mwili wako, wallahi unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Na hii afya intakana turudishe shukurani yake kwa kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa wengine wetu hatujui umuhimu wa afya tulionaye, tutembee mahospitalini, twende Kenyatta Hospital, Nairobi Hospital, Aga Khan, MP Shah, tukaangalie wale wagonjwa ambao wanaugua baadhi ya maradhi kule. Hii afya ambayo mimi na wewe tunaichezea, kuna baadhi ya watu wako tayari kuinunua kwa pesa na hawawezi kuipata. Mimi na wewe tumepewa bure, tena hauwezi kulinganisha thamani yake. Mfano jicho lako moja hili, hii macho yako moja hii haina price tag, hauwezi kuiwekea bei kwamba jicho langu moja gharama yake ni milioni 2 ya Kenya. Hailingani. Milioni 2 ya Kenya kwa jicho moja ni rahisi sana, ni ndogo, hatuwezi kuweka thamani yake. Na yote umepewa bure: miguu, akili, macho, sauti, ulimi, mdomo, moyo, figo, zote umepewa bure. Leo kuna watu wanaitafuta kwa tochi mchana saa 7 na hawawezi kuipata. Ndio pale Mtume sallam akasema, ni'matan maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili imewadanganya watu wengi, yaani baada ya kuzipata neema hizi mbili ilikuwa inafaa wazitumie kujikaribisha nayo kwa Mola wao na kutafuta radhi ya Mola wao na kujenga uhusiano wao na uhusiano wa Mungu wao ili waweze kuipata janna. Lakini baada ya kuzipata hizi neema mbili wakawa wao wanaitumia vibaya. Neema ya kwanza ni afya. Hakuna zaidi ya afya leo, ndugu Waislamu. Kuna baadhi ya watu leo wanainua mguu mmoja mbili, wanakwenda katika sehemu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anaitumia afya yake kumaasia naye Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Na hakuna zaidi ya afya. Wallahi, lau wewe unaugua maradhi aina yote ile, ukapelekwa hospitalini, daktari akakupima mapimo yote, daktari akakwambia hii maradhi yako lazima ufanyiwe upasuaji, maana yake lazima ufanyiwe operation, na gharama ya upasuaji wenyewe ni shilingi milioni 3 ya Kenya. Sasa ili uweze kuipata hii milioni 3, itabidi uuze nyumba yako, itabidi uuze kijipande cha ardhi ambacho uko nacho, itabidi uchukue golden handshake kazini, uache kazi maanake, na itabidi uuze gari yako. Ndio ukikusanya zile pesa zote imefika milioni 3. Sasa wewe wakati unapompatia daktari hizo pesa, wewe umefilisika, huna mbele huna nyuma. Lakini kwa sababu unaitafuta afya yako, hata kama utafilisika, bora afya yako irudi, kwa sababu mimi ikiwa sina afya, hata nikiwa na hizi mali yote itanisaidia nini? Lakini nikishapata afya yangu, inshallah hii mali nitaitafuta tena. Kama nilivyozaliwa nikiwa uchi, nilikuwa sina kitu, nikaja hapa duniani mikono mitupu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa nguvu na uwezo na akanijalia sababu ya kuweza kupata riziki zangu, na mwisho wake nikafika mahali nilipofika. Lakini kama huna afya, wewe si chochote si lolote. Na ndio unaona hapa, ndugu Waislamu, inshallah tutakuja kuelezea wakati mwingine kwamba sisi Waislamu tulio wengi ndio tumeathirika na afya mbaya zaidi kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Kila umuonaye miongoni mwetu unasikia kwamba ana matatizo, illa man rahim Allah. Unasikia huyu fulani ana matatizo ya maradhi, fulani anaugua maradhi ya moyo, huyu ana ugonjwa wa kisukari, huyu ana pressure, huyu ana ulcers, huyu ana bawasili, huyu mwingine ana gout. Na kwa masikitiko iliyokuwa kubwa ni kwamba wengi wetu sisi tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea. Wakati mtu anaambiwa na daktari, sasa wewe una ugonjwa wa kisukari, wewe una ugonjwa wa moyo, wewe mwingine una ugonjwa ya pressure. Sasa ndio unamuona mtu anaanza kuchunga afya yake, anapima chakula anachokula, chakula gani anafaa kula, Wakati gani wa kula, kiasi gani ya chakula. Unamuona anaanza kufanya mazoezi wakati afya yake imeshapotea. Wewe unangojea mpaka afya yako ipotee ndio uanze kuichunga jamani? Ndio unaona kuna shekhe mmoja hapa Nairobi, bila kutaja jina, miezi mitatu iliyopita alipatikana na ugonjwa wa kisukari. Akaenda kwa daktari, daktari akampa miko, akampa vikwazo na maelekezo ya vyakula ambavyo anafaa kula na yale ambayo hafai kula, na akampa mwelekezo ya kufanya. Baada ya mwezi mmoja akarudi tena kwa daktari. Daktari akamsifu sana, akasema kama kuna wagonjwa ambayo wanafata miko, yaani wanafata maagizo ya daktari, huyu shekhe ni number 1. Lakini huyu shekhe anatuambia sisi hizi sifa zote za huyu daktari kwangu mimi imekuja wakati umeshakwisha. Mimi nishaipoteza afya yangu, huwezi tena kurudi. Anasema kwa kweli mimi nilipokuwa na afya yangu niliichezea afya yangu. Anasema ndani ya nyumba yake alikuwa kila nyama kwa siku mara tatu kila siku, na kila wali mara mbili kwa siku kila siku. Yaani ikikosekana nyama ndani ya nyumba na wali ndani ya nyumba, siku hiyo itatokea vita vikuu vya dunia. Lakini leo anakuambia hata kuona wali, hata kuona nyama, hata kuona biriani, hata kuona pilao, anakula vitu vya kuchemsha chemsha tu. Inakuwa ni mtihani kwake yeye. Kwa hivyo hakuna zaidi ya afya. Mtume anasema jambo la kwanza ambaye imewadanganya watu wengi ni afya zao. Usije ukaitumia afya yako vibaya, itumie afya yako kujikaribisha naye kwa Mungu wako.